Episode sijui 30 50 kwa laki, ili mradi nikulizishe wewe, na kati familia yangu inakufa njiani nikiwa natembea, watoto wananifuata nyuma, superstar, mchana sijala, sina gari ya kutembelea, kodi ya nyumba nadaiwa. I say shit. Star wa Rwanda pale wa movie katika ukanda huu wa Afrika, katika ukanda wa Afrika sinema na tamthilia namba 1 ilikuwa Nigeria, ikaja Ghana. Sasa hivi Ghana imetoka kidogo. Tamthilia sasa hivi Tanzania the best. Tamthilia Tanzania the best. Sasa tulipwe kutokana na ile the best. Mi huwezi kunichukua tu eti nikaact bila milioni 20 10. Bwana una ngapi tena nakukadiria? Sini ngapi? Sini 50 hizo. Fanya sini 10 ni milioni 10. Mara ngapi? Mara 5. Ndio nitashuti. Cha kwanza nalinda brand yangu. Watu wengi waoga kulinda brand. Wanaiona 500,000 ya leo, milioni ya leo, lakini hawalioni jina lako la kesho na kesho. Ni bora ufanye kazi moja ya milioni 100 ambayo ukajenga ukafanya kila kitu na maisha yako yakaenda, kuliko kuonekana kila siku ukachokwa. Mimi nawajua kuna wasanii kila siku ukiamka wanaonekana kwenye TV, wakipita hapo hata watu hawashtuki. Sasa hiyo ni kukosa kujiamini. Na moja ya kasoro za kufanya kazi kwa 50,000 mpaka laki sini mpaka elfu ni kuamini kwamba wewe uko kwenye sanaa tu, utafuti njia nyingine ya kupatia nini risk, kipato. Kwa unajikuta unawahi kuchoka. Sawa, mimi ni star, ni maarufu, nimegawanyika katika makundi mangapi? Huo huo maarufu wako unaweza ukafanya kazi TANESCO kutokana na teknolojia yako, unaweza ukawa balozi wa kampuni fulani ukaingiza kipato, huo huo umaarufu wako bila hata kucheza hizo filamu. Mimi na miaka 9 sijacheza filamu. Niligombana kuuza hati miliki. Haki miliki yangu haiuzwi. Unapouza haki miliki, leo haki miliki angekuwepo marehemu Kanumba, angekuwa hajauza haki miliki, mama yake angeendelea kugonga copyright. Kwa hiyo mpaka leo mama yake angekuwa anakula hela ya mtoto wake. Lakini zile movie za Kanumba zinaonyeshwa kwenye TV, Channel TV. Kwa kuwa Kanumba aliuza haki miliki, nani anapewa ile hela? Nilikataa. Niliriski. Kuna muda mwingine lazima uriski dadangu.
Okay, sawa sawa. Na katika hilo hilo sasa tunahitaji pia kufahamu upande wako wa pili kuhusu Steve Nyerere. Watu wamjua Steve Nyerere anajishughulisha na siasa, iko mama ongea na mwanao, ni msanii, filamu na nini. Upande wako wa pili Steve Nyerere ni nani?
Nikajitu fulani hivi. Kajitu fulani kwanza kabishi.
Kama hapa tumekusikia unabishana sana na Manara.
Kwanza kabishi, pili ni mtu ambaye sikubali nikidondoka silazimishi nikae chini. Nasimama, najipukuta, naenda. Tatu, Jakaya juzi alisema ana kielele huyu. Ni athubutu. Na thubutu. Siangalii nini ninacho, lakini ni mthubutu. Lakini kingine napenda kukaa na vijana wenzangu. Mi rafiki zangu sio age yangu. Mi rafiki zangu wazee hao ndio rafiki zangu. Moja nasoma. Nasoma vitabu sana. Mimi nasoma vitabu na kikubwa mimi nalala saa 8 saa 9. Ukiniuliza kwa nini? Nikiingia kwenye YouTube ile na uwezo wa kumwangalia history ya Hitler, na uwezo wa kumwangalia history ya Mandela, history ya inanipa ushujaa mkubwa, naelewa mambo. Umeshanielewa? Nikiangalia Lumumba alifanya nini, mimi naiweza kuiongelea ile Kongo, hata Mkongo mwenyewe kuna kitu akijui. Mobutu Sese Seko ni nani? Yaani Nyerere ameni affect. Yule Mwalimu Nyerere amenifanya niwe ni affect kidogo. Nataka kujua nchi za Afrika. Nataka kujua Tanzania, dira ya Tanzania ni nini? Mwenendo wa Tanzania, wapi tunafeli? Wapi tunatakiwa kwenda? Sasa hivi tuna changamoto ya umeme na maji. Ukizungumzia umeme, tulikuwa tunatumia mitambo ya generator ambayo tulikuwa tunasema washa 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 kwa amri. Ukizungumzia maji, hata mimi na wewe tumehusika maji kufanyaje? Kuwa adimu. Kwa nini? Tumevamia Kwenye maeneo ambayo ndio vyanzo vya maji tumejenga vingine. Sijui umenielewa, tumejenga na tukiwatoa ndio wanaingia wanasiasa uchwala kusema mnaona mnaonewa. Umeshanielewa? Lakini hapa kuna siasa za TANESCO, kule kuzipo siasa, kwenye maji kuna siasa. Kwa hiyo Steve ni mjuaji anayetaka kujua, akifundishwa anaelewa. Akiambiwa, unajua kuna muda ukiambiwa unasema ah, kumbe hivi. Umeshanielewa? Na wewe unatoka kwenda kuambia wenzako. Kwa hiyo mimi ni binadamu, sio mkamilifu hivyo. Kuna muda mwingine nawakosea wenzangu, kuna muda mwingine nakosea Watanzania, kuna muda mwingine namkosea jirani, mama. Unaomba radhi, na ukishaomba radhi sio kwamba umekosea. Unajua kuna wajinga wengi wanaamini kuomba radhi ni unyonge. Kuomba radhi ni sifa. Kuomba radhi ni sifa ya kuwa strong, kwamba kakubali kosa lake, ameomba radhi na anaungana na sisi tunaenda.
Okay, sawa sawa. Na katika vitu vingine ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia Steve Nyerere ni kuhusiana na issue ya connection. Hatuwezi kusema connection, lakini watu wengi sana wamekuwa wanasema kwamba Steve unajua anahusika sana katika kwa kuwadia wadada wa Bongo Movie, sijui hivi na hivi. Yaani issue nyingi sana zinazungumzwa kuhusiana na hiyo kitu. Unazungumziaje issue ya ukuaji?
Siwezi kumzungumzia binadamu anavyokuhisi. Binadamu anavyokuhisi huwezi kumzungumzia. Kuna mtu anakuhisi wewe unatembea na mtu fulani. Kuna mtu ananihisi mimi kama anavyoongea yeye. Connection ina mambo mengi. Siwezi kuacha kujuana na Amos Makalla eti kwa sababu huyu yuko Bongo Movie, huyu ni RC. Umeshani ataambiwa huyu eti anamtongozea wanawake huyu. Ni upumbavu. Ni upumbavu. Mimi na watu tunaheshimiana nao, na watu wananisaidia, na watu nikiwaambia watu wangu, hey, tunaomba tuisaidie Bongo Movie. Lazima ukiwa binadamu mkamilifu usitake kuwa unajipa wewe tu. Gawanya kila mmoja. Uwezi ukaja kufa ukakumbukwa kwa roho mbaya. Kama unataka ukifumba macho ukumbukwe, lazima ukumbukwe jinsi ulivyoitumia ile connection yako, na watu nao wapate nini? Riski. Mimi na watu wamepata kazi mabenki, na watu wamepata kazi kwenye vyama huko, na watu wamepata kazi kwenye makampuni kupitia mimi. Huwezi kujitangaza au ukasimama mnazi mmoja kusema nimewasaidia watu wangapi. Wanao ni hukumu hawanijui, na ubaya wake wanaonijua hawasemi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nawapuuza wale wanaoongea machafu kuhusu mimi, kwa sababu mimi ni mkubwa mno. Unapokuwa mkubwa, unapokuwa unapanda kila siku, usitegemee utaongelewa mazuri tu, lazima utaongelewa machafu. Kuna muda leo umesema hivi, kesho atakuja kukuambia Steve shoga. Inategemeana na mpokeaji. Kesho atakuja kukuambia Steve bwana, Steve bwana mwizi. Mwingine tena atakuja kukuambia Steve bwana, Steve hivi. Kubali kupokea. Unapokea sio kwa sababu unayafanya yale matendo, unapokea kwa sababu ya ukubwa wako, hatua unazopiga. Usiwajibu, utapoteza muda, utalong kwenye kichwa chako. Usijibu. Kila wanachokuambia ndio hakikisha kinakusogeza mbele.
Okay, sawa sawa. Na kama ulivyosema kwamba kuna watu wamepata nafasi, wamepata nini kupitia wewe. Labda unaweza ukatuambia kwa mfano, kwa sababu mimi nafahamu katika maisha ya ujana, kijana anaweza kamuona binti fulani, lakini kwa sababu hawezi kumsogelea au kwa sababu yule binti ni msanii, anasema ngoja kwanza niongee na Steve kwa sababu anafahamiana naye ataniunganisha. Kama uliona mfano mzuri juzi, kuna mke wa Bashungwa alikuwa ameposti kwenye Instagram yake kwamba huyu ni yule kaka ambaye aliniambia kwamba kaka fulani amesema anaomba namba. Uliiona ile? Kwamba sasa hivi na mtoto wa nne wa huyo kaka. Sasa vitu kama hivi kwa wewe kama Steve imehappen mara ngapi, na labda kwa upande wako kama una kumbukumbu nzuri, labda umeshaunganisha ndoa za watu wangapi?
Mimi nimejibu kitu kimoja tu kizuri sana na naendelea kukijibu tena. Kuna vitu watu wanahisi huko. Umeshanielewa? Na siwezi kukataza ndoto za watu kuhisi ujinga. Umeshanielewa? Mimi Ni bora nikuunganishe kwenye ajira kuliko kuunganisha kwenye mahusiano. Mahusiano hayaunganishwi na mtu. Mahusiano yanaletwa na Mwenyezi Mungu akiamua. Umeshanielewa? Hata hiyo unayozungumza, yule kijana sijui alitoa namba akampa hivi na hivi, ni Mungu alisimama pale. Umeshanielewa? Na ndio maana leo wana watoto wanne. Ni Mungu, sio yule aliyopeleka kile kikaratasi. Unaweza kupeleka kile kikaratasi afu kikapotea. Mungu hakutaka. Umeshanielewa? Na nakwambia yataongelewa hivyo ni kwa sababu ya kutaka kunikatisha nini? Tamaa na kunichafua. Mimi sioni kama hilo kwangu kwa rinki niliyofika sasa hivi. Sioni kama lina maana sana. Sioni kama lina maana sana. Na sioni kama na sababu ya kujibu upuuzi. Sababu ni upuuzi wa watu ambao wanataka sasa kukurudisha nyuma. Mimi no kurudi nyuma. Yes.
Katika vitu vyote ambavyo tumevizungumza hapa, labda kuna kitu chochote ambacho wewe unadhani labda unaweza ukakiongezea?
Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Anataka kutupeleka kwenye ujamaa. Tushirikiane. Kila mmoja, Mtanzania mmoja mmoja ajue ana jukumu na serikali. Kulipa kodi, kodi irudi kujenga zahanati, hospitali za kitaifa, kulipa kodi, kodi irudi kujenga mashule, kulipa kodi tuongeze mabarabara, kulipa kodi tuongeze Tanzania ing'are. Tusikurupuke kukosoa, tukurupuke kujenga. Tusiwe wasemaji sana, tuwe watendaji sana. Na ukiwa msemaji sana, jitahidi viendane na utendaji sana. Ukiwa msemaji na mtendaji, ukaweka kuwa baba mmoja mama mmoja, utapiga nini? Hatua. Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.